Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Libaba, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kutokea katika viunga hivi vya mahakama ya kituo jumuishi kilichopo hapa jijini Arusha, katika mahakama ya hakimu mkazi. Leo hii tumerudi tena baada ya siku ya tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2024, zikiwa zimepita siku 4 baada ya mahakama kuu kanda ya Arusha kumwachia huru aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima pamoja na wenzake wawili akiwemo Mariam Mshana pamoja na Innocent Maduhu. Wote walikuwa ni watumishi wa jiji la Arusha ambao walishtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi. Katika maamuzi hayo yaliyofanyika na mahakama kuu, ikiwa ni rufaa ambayo ilikatwa kwao wakipinga kifungo cha kufungwa miaka 20 kutokana na makosa ambayo walikuwa wameshtakiwa nayo yakiwemo ya utakatishaji fedha. Baada ya kuachiliwa huru, waliendelea kushikiliwa na jeshi la magereza na walirudishwa gerezani kutokana na kukabiliwa na kesi nyingine mbili za uhujumu uchumi ambazo zenyewe hazina kosa la utakatishaji fedha, na kwa mujibu wa sheria ya uhujumu uchumi inaeleza kwamba mtu anashtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi asipokuwa ana kosa la utakatishaji fedha basi ana haki ya kupatiwa dhamana. Hivyo kwa kuwa kesi mbili ambazo anashtakiwa nazo za uhujumu uchumi, kesi nambari 4 na nambari 3 hazina shtaka hilo la utakatishaji fedha, mawakili wanaowasimamia wakiongozwa na wakili Sabato Ngogo waliomba kibali maalum kutoka magereza ili waletwe hapa mahakamani na kusikiliza shauri nambari 3 la uhujumu uchumi ili wapate nafasi ya kuwaombea dhamana. Na kwa siku ya leo kwenye chumba cha mahakama, upande wa jamhuri uliongozwa na wakili kiongozi wakili msomi Godfrey Nugu, ambaye alimweleza hakimu anayesikiliza shauri hili Mheshimiwa Erasto Firi kwamba upande wa jamhuri umesajili kesi mpya kwa Pima pamoja na wenzake, japo taratibu za dhamana zinaendelea, mahakama ijiridhishe katika vielelezo na waangalie kama haitaathiri kesi hiyo mpya inayoenda kufunguliwa. Baada ya maelezo hayo, hakimu alisikiliza shauri hili akaeleza kwamba kwa mujibu wa sheria za nchi ambazo zimepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wenye mamlaka ya kuangalia na kujiridhisha kwa vigezo vyote vya utoaji wa dhamana ni mahakama pamoja na polisi. Hivyo hilo liko ndani ya uwezo wao, na maamuzi kama hayo yaliwahi kufanyika huko awali baada ya upande wa jamhuri kupinga kwa namna hiyo, na mahakama ikafanya maamuzi hayo kwa kufuata sheria hiyo, na upande wa jamhuri haukuwahi kupinga mahali popote. Hivyo haki ya kupata dhamana ni haki ya watuhumiwa wote na ipo kwa mujibu wa katiba, ukiacha kuwa kwamba ni haki zao binafsi ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Hivyo akaeleza kwamba masharti ya dhamana yako wazi na wakikidhi vigezo basi watuhumiwa wote watakuwa nje kwa dhamana. Ndugu pamoja na mawakili wakaendelea na taratibu za kukamilisha dhamana. Na hapa tuko nje ya chumba cha mahakama na mawakili upande wa utetezi wakiongozwa na wakili Sabato Ngogo pamoja na wakili Moses Mauna wateleze, je, kimefanikiwa huko ndani ambacho walikuwa wanakifanya cha kutoa dhamana?
Kwa majina naitwa Sabato Ngogo, ni wakili hapa Arusha. Na kwa siku ya leo tulikuja mahakamani hapa, mahakama ya hakimu mkazi, kwa ajili ya kuprocess dhamana ya aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha ndugu Pima pamoja na wenzake.
You are watching Global TV.
Hii ni kwenye kesi namba 3 na namba 4. Kimsingi kesi namba 3 ameshadhaminiwa, yuko huru. Kesi namba 4 kulikuwa na masharti kidogo ambayo wadhamini wake walikuwa bado hawajayatimiza. Naamini kufikia kesho tutakuwa tumeshatimiza hayo masharti na atakuwa huru. Tutakumbuka pia mnamo tarehe 16 mwezi huu Mahakama Kuu kwenye kesi namba 5 ilimwachia huru, na baada ya kumwachia huru upande wa Jamhuri, kwa maana ya DPP alileta notice ya rufaa.
You are watching Global TV.
Lakini pia pamoja na kuleta notice ya rufaa, pia wao walikuwa wamefungua tena, wametaka kufungua kesi ile ile tena kwenye mahakama hii. Lakini baadaye baada ya kujiongoza vizuri wameomba leo pia kuondoa hata mashtaka ambayo walikuwa wamekwisha yasajili kwenye masjala ya mahakama ya hakimu mkazi, na hivyo tukaendelea na taratibu za kumpatia dhamana. Hicho ndio kilichofanyika kwa siku ya leo.
Masharti ya dhamana yalikuwa ni yapi na haya?
You are watching Global TV.
Masharti ya dhamana ni kwamba kila mmoja wa wadhamini ni wadhamini wawili, kila mtuhumiwa awe na wadhamini wawili ambaye atadeposit bondi ya aidha shilingi milioni 32,500,000 au hati ya nyumba yenye thamani Ya aidha milioni 32.5 au zaidi. Kwa hiyo kwenye kesi namba 3 hilo lilikamilika kwa mshtakiwa namba 1 pamoja na mshtakiwa namba 3, wakawa wamekamilisha hilo. Lakini kwenye kesi nyingine ile namba 4, wadhamini mmoja alikuwa hajatimiza masharti. Kwa hiyo ikabidi mahakama iahirishe shauri hilo na ikatuambia kwamba muda wote wakishakamilisha hilo sharti la huyo mdhamini mmoja ambaye alikuwa hajakamilisha, wataletwa, watakamilisha na watakuwa nje kwa dhamana, kwa sababu hii ni haki ya msingi ambayo iko kwenye sheria zetu na iko kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na nyinyi mngetamani, mngependa mkamilishe hili ndani ya muda gani kwa kushauriana na wateja wenu?
You are watching Global TV.
Sisi kwa ambavyo tumeshauriana na wateja wetu, tutatamani kesho tutakuwa tumekamilisha, kwa sababu kuna mmoja wa wadhamini alikuwa amesahau nyaraka nyumbani kwa huo muda ambao tunafanya process ya dhamana. Kwa hiyo naamini kesho itakuwa tayari na tutamdhamini, atadhaminiwa na wadhamini wake na atakuwa nje kwa dhamana.
Tufafanulie kidogo ambao walikuwa wanafuatilia haya mashauri. Inakuwaje anapata dhamana na ana mashauri mawili yamebakia yote yakiwa yana makosa ya uhujumu?
Makosa ya uhujumu uchumi yaliyopo kwenye hizi kesi mbili, kwa sababu sasa hivi tunazungumzia kesi mbili tu ndo ambazo zipo hazijasikilizwa. Makosa yake yanadhaminika, si kwamba hayana dhamana, yanadhaminika. Lile alikuwa ndani kwa kukosa dhamana kwa sababu shauri namba 5 lilikuwa na kosa la utakatishaji fedha ambalo waliliweka kwa ajili ya kumnyima dhamana, lakini haya mengine hayana utakatishaji fedha, kwa hiyo yanadhaminika.
Katika kesi mbili zilizobakia washtakiwa wanaongezeka na kufika watano, ambapo watakuwepo Dr. John Pima, Mariamu Mshana pamoja na Innocent Maduhu Nuru pamoja na Alexi Clema, ambao wote kwa pamoja wanakamilisha idadi ya kuwa washtakiwa watano. Na kesho washtakiwa hawa watatu wakikamilisha dhamana zao, huenda wote wakawa wanatokea nyumbani na kuja kusikiliza mashauri hayo mawili ya uhujumu uchumi yaliyobakia. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.